Ziara ya Rais William Ruto nchini Marekani imevunia Kenya fursa za uwekezaji pamoja na ufadhili wa miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali. Marekani itatoa shilingi bilioni 477 kujenga barabara kuu ya Nairobi-Mombasa kuwa na laini 4, mbali na ufadhili zaidi katika idara za ulinzi, elimu, uchumi, dijitali pamoja na viwanda.
Ziara ya Rais William Ruto nchini Marekani imevunia Kenya uwekezaji na ufadhili wa mabilioni ya pesa kupitia mipango na miradi mbalimbali. Kenya na Marekani zimemwaga wino kwenye mikataba ya kuchochea maendeleo, ikiwemo katika sekta za elimu, usalama, uchukuzi, viwanda, uchaguzi na uongozi. Taarifa kutoka ikulu ya White House ilitangaza kuwa Kenya itapokea helikopta 16 za kijeshi zilizotengenezewa Marekani kwa nia ya kulinda amani na kuimarisha usalama wa kanda nzima. Ndege hizi zinatarajiwa kuwasili nchini ndani ya mwaka mmoja ujao, huku hatua hiyo ikizidisha mshikamano wa Kenya na Marekani katika sekta ya usalama. Kenya itanunua vifaa vya kijeshi kama magari ya kivita 150 kutoka nchi hiyo.
I am confident, Mr. President, that the partnership between the United States of America and Kenya will give us the solutions that the world so seriously needs.
And today, as we begin the next decade of our partnership, we've launched a new initiative to bring our countries, companies, and communities closer together, because the past is our proof that we are stronger and the world is safer when Kenya and the United States work together.
Katika ziara hiyo ya kuadhimisha miaka 60 ya ushirikiano, serikali ya Biden ilitangaza mpango wa shilingi milioni 280 wa kuleta mageuzi katika idara ya magereza. Fedha nyingine za kima cha shilingi milioni 924 zitatolewa ili kujenga uwezo wa sekta ya polisi na idara ya haki. Kadhalika, Rais Ruto alipata ufadhili wa shilingi bilioni 477 kujenga barabara kuu ya Nairobi hadi Mombasa yenye vijibarabara vinne ili kuboresha usafiri kati ya majiji makuu hayo. Kenya vilevile imevuna katika sekta ya elimu kupitia mpango wa elimu ambapo Marekani imetenga hazina ya shilingi milioni 450 kufadhili wanafunzi 60 kusomea USA. Serikali hiyo ilitangaza ufadhili zaidi kuimarisha nyanja za sayansi, utafiti na uhandisi. Ili kupunguza gharama ya intaneti, Marekani imetangaza itatoa shilingi milioni 160 kwa kampuni ya teknolojia ya Wilken Group kukita miundo msingi ya intaneti yenye kasi.
Habari. Nzuri sana. Asante sana.
Katika ziara yake rasmi USA, Rais Ruto alikutana na rais mstaafu Marekani mwenye asili ya Kenya Barack Obama kabla ya kupokewa rasmi na Rais Biden.
Hope everything's going well. Hello. Everything is going on well.
Laba.